DsInTheMorning. Hello, it's a beautiful morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi naitwa Vance tu, nipo ready kudrop na stories zote kale ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania right now. Got yourself ready. Leo nataka nikwambie kwa kipindi kifupi hatujamsikia tena Barakah the Prince akiwa anatingisha airwaves za radio pamoja na TV, au sio? Sasa Barakah the Prince kupitia DsInTheMorning ameongea mambo mengi sana kuhusiana na live. Amezungumza kwamba kuna ugumu katika game ya muziki wa Bongo Flava, lakini pia anahitaji management nyingine ambayo watakaa nayo na watadiscuss masuala mengine yote ya muziki, au sio? Barakah the Prince sasa hivi amesema ana collab kadhaa na washikaji wengi kutoka kule pande za Kenya. Ametaja memba moja P Unit, ametaja mtu mwingine ambaye anafanya reggae kule pande za Kenya, lakini pia Patra ambaye amefanya ngoma nyingi na Khaligraph Jones. Huyu hapa Barakah the Prince akinyosha maelezo kwamba alikuwa wapi na kitu gani ambacho anakifanya right now.
Hiyo naamini bado watu wangu wapo, ni mimi tu mwenyewe. Ikifika time yangu bana, sasa naanza kutoa. Mimi sijaanza kutoa project zangu bado. Hii hizi project sasa zinatoka ni ndio maana unaona Sapi Music Club sio za kwangu. Mimi zingekuwa za kwangu ingekuwa ni Bana Music Club. So mimi bado sijaanza kurelease ngoma. Na naamini yani nitakapoanza kutoa ngoma mimi niko pale pale. Maybe tuta move to on, tutaenda mbele zaidi. Lakini bado naamini niko pale pale kwa sababu kuna maisha pia mengine unajua mbali na muziki ya, tuna familia, tuna wazazi, tuna vitu kibao pia tunatakiwa kufanya, sio music tu.
Story nyingine leo hii ni kwamba miezi mitatu sasa imepita tangu rapa maarufu sana kule nchini Marekani Nipsey Hussle amepigwa risasi na kupoteza maisha yake. Lakini tukio hili lilitokea nje ya duka lake kule pande za LA, na tangu hapo jamii imefahamishwa masuala mengi mazuri ambayo Nipsey Hussle amefanya kwenye jamii yake ya kule nchini Marekani. Sasa leo kuna taarifa mpya kwa idara ya polisi kule pande za LA ikiwa inachunguza au inamchunguza marehemu Nipsey Hussle kwa kujihusisha na vikundi vya kihuni na kufanya shughuli za kihalifu. Polisi inachunguza pia eneo kubwa ambalo lilikuwa linafahamika kama Strip Mall, ambapo lilionekana ni pembeni kabisa mwa duka la nguo la Nipsey Hussle, na kubaini kwamba hapo ndipo mipango yote ya kihuni pamoja na issue za kihuni zilikuwa zinafanyika. Walikuwa wanapanga michongo mingi sana ya kihalifu kwenye sehemu hiyo ambayo inafahamika kama Strip Mall. Sasa tangu kifo chake kimetokea, idara ya polisi imekuwa ikifuatilia kwa kina maisha ya Nipsey Hussle, biashara zake pamoja na uwekezaji wake, lakini imepita mpaka kwenye mipango yake kusaidia jamii yake, ikiwemo kujenga sehemu kubwa ya kufanya biashara ambayo ilikuwa inafahamika kama apartment complex. Sasa kule nchini Marekani bana, hata ukifa lazima watudadili na wewe kama kuna mchongo wote ambao ulikuwa umeufanya tofauti, kama mbisha za kihuni, madawa ya kulevya, kuna adhabu pia ambayo huwa inatolewa kwa marehemu kama ikibainika alifanya mchongo huo. Hii ni tofauti kabisa na Bongo Tanzania. The Game, rapper maarufu sana ambaye juzi kati hivi alipita kwenye freestyle kwa biti moja kali ya YG pamoja na Tyga, ngoma inaitwa Go Loco. Sasa kwa upande wa The Game mambo hayaendi sawa. Kwa upande wake anakumbuka kuwa anadaiwa kiasi cha shilingi 7.4 milioni dola kama fidia kwa kumnyanyasa kingono mwanadada ambaye anafahamika kama Priscilla Rini miaka kadhaa iliyopita. Sasa mahakama imekuja na uamuzi mwingine tofauti sana. Baada ya kugoma kulipa kiasi hicho cha pesa, jaji amempa Priscilla taa ya kijani kuzuia mapato na miraba yote ya rapa huyo inayoingia kutokana na kazi zake na kazi za muziki. Sasa kwenye lebo yake kuna mpunga mrefu sana ambao The Game huwa anaizipata haki zote za matangazo pamoja na makampuni yake, pia benki zake zote zinatakiwa kukusanya mpunga huo na kumlipa bibia huyo. Rekodi zimekuwa zinavunjwa na marappers mbalimbali duniani, lakini Kendrick Lamar ameingia kwenye orodha ya wakali duniani. Anaungana na Eminem kuweka rekodi kubwa ya muda mrefu. Albamu yake ya Good Kid pamoja na albamu yake nyingine inafahamika kama Mad City ya mwaka 2012 imefikia jumla ya wiki 350 kwenye chati za album Billboard 200, hivyo kufikia rekodi ya marappers wengine wakali kama vile Eminem akiwa na The Eminem Show ya mwaka 2002 na kuiweka rekodi pamoja za kuwa albamu pekee zilizowahi kufika hatua hiyo kubwa kwa muda wote duniani. So Kendrick Lamar ameingia tena kwenye listi nyingine kubwa right now. Unyanyasaji wa kingono ni ishu ambayo haikubaliki sana. Trey Songz anapambana kuifuta kesi yake mwaka 2018 ambapo alishtakiwa kwa tuhuma za kumpiga mwanamke mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Andrea, au sio, kwenye weekend ya NBA All Stars pande za LA. Trey Songz ambaye alipigwa marufuku na timu yake ya wanasheria kuzungumza jambo hili, ameweka wazi kupitia Twitter kwamba ameshindwa kuvumilia na ni bora azungumze. Hakuna ukweli wa kumpiga mwanamke huyo na alikuwa anajilinda na vurugu zilizokuwa zimetokea, au sio? Na bibi huyo inadaiwa kwamba alimletea vurugu.
Yote hayo yanaendelea juu yake hayana ukweli. Jamaa amenyosha maelezo, na leo kupitia DsInTheMorning nataka nikuambie huo ndo mchongo ambao umeendelea kinoma noma. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram Dozen Selection. DsInTheMorning.